Naam, tamthilia yetu ya Kulfi inazidi kusonga mbele. Nikuombe na nikukaribishe wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli yako ya Kulfi Online TV, ufanye kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike na kushare, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa mwanafamilia wa Kulfi Online TV na hautazijutia MB zako, kwani kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Sasa katika episode iliyopita tumeona mambo mengi sana yakitokea, Skandari akiingia kwenye migogoro mbalimbali, lakini Kulfi tunaona machozi yake sasa yamepungua kwa kitendo cha Madam Mia kuamua kuishi naye na kuhakikisha anatimiza ndoto zake. Nikwambie tu uendelee kusonga mbele ukiwa pamoja na mimi mwanzo hadi mwisho. Karibu tuendelee pale tulipoishia, ndo tunapoendelea kwa leo. Sasa upande wa Madam Mia na Vikram tunaona wanaingia kwenye migogoro huku wakiwa wanalumbana kweli kweli, na Vikram akiamua kumuuliza Mia, kwa nini umekuwa hivyo? Kwa nini umekuwa karibu sana na Kulfi? Lakini Madam Mia anaamua na kusema kwamba niliwatumia sana watoto ambao sikustahili kufanya hivyo, niliwatumia vibaya na ningetakiwa niwatumie vizuri na kuwalinda, na kwa sasa sitarudia tena kufanya kosa hilo. Hehe, Vikram anashangaa na kuona ni mambo gani haya, kwani dhumuni la Vikram ilikuwa ni kumtumia Kulfi vibaya na kuhakikisha analipiza kisasi kwa Mr. Skandari Singili, lakini tunaona mipango yake inazidi kufeli kwa kitendo cha Madam Mia kumchukua Kulfi na kuwa pamoja naye, na sasa wako pamoja. Lakini kwa upande wa Amaira na Mr. Skandari nao wanazidi kuingia kwenye migogoro, huku Amaira kitendo cha kujua kwamba Skandari Singili sio baba yake wa kweli, basi tunaona anamletea madharau kweli. Lakini Skandari na Amaira anamwambia nataka kuwa makini sana na mziki wangu, huku Skandari akimwambia hapana Amaira, wewe unatakiwa uende shule kwa sasa. Akamwambia hilo swala la shule ni la kwako, sio la kwangu, na wewe kwangu sio kitu chochote. Tunaona ni jinsi gani Amaira analeta madharau baada ya kujua kwamba Skandari sio baba yake. Sasa hayo ni mambo tu ambayo yanatokea, lakini kwa upande wa Kulfi sasa na Madam Mia wao wanazidi kuenjoy, kwani Madam Mia aliamua kumchukua Kulfi na kuondoka naye na kuishi nayo. Ina maana kwa sasa Kulfi anaishi na Madam Mia. Sasa Kulfi kwa upande wa Madam Mia anamwambia Madam Mia kuwa kwa muda mrefu sasa nilikuwa ninatamani sana kutimiza ndoto yangu mpya na nitafanya bidii kubwa sana kuhakikisha naitimiza ndoto yangu. Lakini Madam Mia anamwambia ni safi kabisa unachokifanya, na anamwambia kuwa natamani iwe hivyo sasa. Ni muda mrefu umekuwa ukipitia mambo magumu, mambo mabaya, mambo ambayo hukustahili kuyapitia, lakini kwa sasa na kuahidi ni muda wako wa kupitia mambo yote mazuri na yenye furaha. Unatakiwa uishi maisha ya furaha na yenye amani sana. Sasa tunamwona Madam Mia anamwahidi Kulfi mambo mazuri, huku Kulfi akifurahia sana kwa kitendo cha Madam Mia kumwahidi hivyo. Je, ni kweli atatimia hayo yote Madam Mia anayomwambia au la? Je, Kulfi ataenda shule au vipi? Sasa kwa upande wa Skandari na Kulfi, kweli hawa ni watu ambao wana mapenzi makubwa sana, kwa sababu huyu ni baba na mtoto, hii ni damu moja. Lakini Skandari amekuwa akimwacha Kulfi apitie kwenye mateso mengi sana, na tunaona Skandari anasababisha Kulfi anakuwa na huzuni, japo Kulfi anampenda. Sasa Skandari akiwa pamoja na Kulfi amemfuata kule nyumbani kwa Madam Mia anapoishi na kumwambia sasa hivi unajisikia furaha sana kuwa mbali na mimi, he? Lakini Mungu akiamua watu huwa pamoja, haimaanishi ni jinsi gani au ni yapi walioyapitia. Kulfi anashikwa na huzuni kusikia baba yake anaongea maneno makali sana ambayo yanamuumiza moyo na kumwambia moyo wangu haupendi. Na Skandari anamwambia kwamba watu huwa pamoja bila kujalisha Mambo yote waliopitia magumu, hata kama tumepitia magumu wangapi, lakini Mungu akiamua basi hufanya hivyo na watu huishi kwa pamoja bila kujalisha ni vitu gani wamevipitia. Na Skandari anazidi kufunguka zaidi na kumwambia moyo wangu unaniambia hauendi popote na unaniambia kuwa utashiriki igizo na utanisamehe yale yote ambayo nimekufanyia. Hehe. Skandari anaamua kumwomba Kulfi msamaha, kwani tumemwona Skandari kwa kipindi kirefu sana anatamani kuwa karibu na binti yake, lakini anapokuwa karibu naye basi amekuwa ni mtu wa kumuumiza. Na wakati huu tunamwona Kulfi ameamua kwenda mbali kabisa na familia ya Skandari Singili. Tumemwona Skandari sasa hivi amebaki na Madam Lovely na Amaira wake. Lakini tunamwona katika episode inayofuata tunamwona Skandari atakuwa ana mambo mengi sana. Tunamwona Madam Lovely akimgombeza na kugomba kwamba hata kama tunaona sasa hivi unamjali sana Kulfi, lakini huwezi kumwacha Amaira akateketea. Lakini kwa upande wa Gujan ambaye mshemeji yake na Skandari Singili, tunaona siku hizi ameuwasha moto kweli kweli, kwani anaamini kwamba Lovely ndo alisababisha kifo cha Madam Mada ambaye ni mama yake na Kulfi. Lakini pamoja na hayo yote Skandari hakusema lolote, aliyafumbia macho, na sasa hivi ni wakati wa Kulfi wa muache kabisa aendelee na mambo yake. Nikusihi tu wewe ambaye hujasubscribe, basi nikukaribishe, ni wakati wako na ni nafasi yako kubwa na ya kipekee. Nikwambie tu mimi nakupenda. Kwa hiyo unapofanya kitendo cha kusubscribe unakuwa unaisupport channel hii, tunazidi kusonga mbele na kukuletea mwendelezo wa Kulfi Kumari kila siku katika chaneli hii. Nikuombe tu ufanye hivyo na uwakaribishe ndugu jamaa na marafiki, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umefanya kitendo cha kiungwana sana. Nikwambie tu nakupenda na nakujali, na bye bye.